Kuna wimbo tulikuwa tunaimbaga zamani wakati mchungaji anataka kuhubiri, tulikuwa kama tuna kaliturujia fulani hivi sisi wa Pentekoste. Sasa nakumbuka hiyo miaka ya 80 wakati nyinyi wengine hamjazaliwa, walikuwa kabla ya mahubiri wanaimba hako kawimbo wakati mchungaji ndio anapanda madhabahuni. Neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Yeah, la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Oh, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Ayo, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Kulihubiri ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Yo, tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Kulisikia ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Yo, tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Na kulisoma ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Iyo, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Wow! Hebu mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Amen. You can be seated. Thank you so much. Naomba mketi. Mtanisikia sana mimi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, naweza mkaketi. Safari hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii corona unaenda wapi? In fact mwezi huu nilitakiwa kuwa kwenye masomo yangu ya doctorate, lakini kila kitu kimeahirishwa. Kwa hiyo nipo. Lakini sababu ya pili, labda hii inatokana na philosophy yangu na background yangu kama askari. Tulifundishwa wakati wa vita, kamanda hupaswi kuondoka, unapaswa kuwepo uwaongoze watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kamanda huwa anakimbia nini jamani? Anakimbia vita. Wakati wa uamsho nilikuwepo na ninyi mpaka dakika ya mwisho, na hili janga la COVID niko na ninyi mpaka dakika ya nini jamani? Ya mwisho. Likiisha nitakuwa nasafiri naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba tuombe, na hili jambo linapita na linapita kwa kasi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi kuna video clips nyingi, na niliwashauri ya kwamba usisikilize kila nini video clips zingine za uongo. Lakini kuna mashirika kama CNN, BBC na kadhalika, haya yanatoa taarifa nini sahihi. Kwa hiyo unapoomba unataka kujua hivi kweli Mungu anajibu maombi yetu, Mungu anasikia, hili jambo kweli linapita. Sasa BBC jana walikuwa na taarifa hii.
Na hii leo jaribio la kwanza la chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa binadamu limeanza huko Oxford hapa Uingereza. Ni wakati muhimu sana katika harakati za kisayansi kukabiliana na janga hili ambalo limesababisha vifo vya maelfu ya watu duniani kote. Waliojitolea kwa chanjo wamechomwa sindano tayari, itakayotolewa kwa watu wazima 800 wenye umri wa kati ya miaka 18 na 55. Kwa ujumla, majaribio ya kitabibu tayari yameanza duniani kote, mawili yanafanyika Uchina, mawili mengine Marekani na moja Uingereza. Wazir Hamsin anasimulia zaidi.
Inaweza kubadili kila kitu. Chanjo dhidi ya virusi vya korona, namna ya kujinasua sisi sote. Wa kwanza kujitolea kuchanjwa alikuwa Elise Granato,
Okay, so I need a scratch.
mtaalamu wa biolojia ya viumbe wadogo wasioonekana kwa macho. Ndio kwanza amefikia umri wa miaka 32.
Mimi ni mwanasayansi. Bila shaka nataka kujaribu na kuunga mkono sayansi na mchakato wake kila ninapoweza kufanya hivyo. Nilihisi hii.
Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba Mungu anasikia maombi yetu na tunamwamini Mungu, chanjo itapatikana, tiba itapatikana katika jina la Yesu. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Hivi hizi spika zinafanya kazi au? Naona zimefunikwa. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kuomba. Na leo tena tutafanya nini? Tutaomba mpaka kieleweke. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Yeremia, kwa Kiswahili wanaita Yeremia, kwa Kiingereza Jeremiah. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Unajua hizi nyakati za maombi hatuhubiri sana, tunahubiri kwa ufupi, kuweka msingi wa maombi. Na sitarajii kinanda kingenyamaza kabisa kabisa. Sura ya kwanza mstari wa 10, Yeremia, neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Naomba nirudie tena. Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kwanza kung'oa, kubomoa, kuharibu na nne kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yake na watu wote tuseme amina. Leo katika neno hili la msingi wa maombi nataka kuzungumza juu ya vitu viwili vya msingi: kujenga na kupanda. Wote tumeshawahi ama kujenga au tumeshawahi kushuhudia ujenzi. Hili jengo limejengwa, madaraja yanajengwa, minara inajengwa, people are building. Lakini pia sisi wote ama tumeshuhudia ama tumewahi kupanda mbegu, mihogo, migomba inapandwa, maharage na kadhalika na kadhalika. Sasa kitu kikisha kujengwa kama hiki, kinaweza kama kimejengwa imara, kinaweza kikakaa hapa mpaka Yesu arudi, kama watu wasipokibomoa. Naomba nirudie. Kitu kikisha kujengwa na kama kilijengwa vizuri alafu we mtu wa nani, kuna siku nageuzaga hiyo simu yako, si kama umerekebisha leo, maana kuna siku ukiangalia kwenye FB unaona kichwa chini miguu nini. Kwa hiyo naamini leo uko vizuri po. Lakini wiki iliyopita tuligeuzwa. Kuna watu wanafuatilia hizi ibada, kwa hiyo kuweni makini. Na wakati wa kuhubiri unaweza ukasogea karibu, yani uko kazini kwako, mtu asikutishie. Amen. Hebu mpigieni makofi huyu kijana wa IT. Kwa hiyo jengo kama hili litakuwepo hapa kama watu wasipolibomoa. Na kuna baadhi ya mimea, unaona hii minazi unaiona Zanzibar, ili mirefu ilipandwa tangu enzi za Mwarabu, bado ipo.
Itaendelea kuwepo hapo kama mtu asipochukua hatua ya kuing'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wa Yeremia, falme zisizokuwa za Mungu zilikuja na kujenga falme zao hapo karibu kabisa na Yerusalemu. Na ukisoma sura ya kwanza mstari wa 14 kitabu hicho hicho cha Yeremia, neno linasema, ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Mstari wa 15, kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa zote za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila kitu, kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali pa kuingilia malango ya Yerusalemu, na kuzielekea kuta zake pande zote, na kuielekea miji yote ya Yuda. Maana yake Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba atasababisha watu waje, halafu waweke falme zao within the kingdom of Israel, hapo hapo kwenye ufalme wa Israel, ili watu waishi kwa wasiwasi, watu waishi kwa mashaka, watu wasiwe na amani. Sasa najua ni rahisi sana kuelewa theolojia ya shetani kuleta mabaya, very simple, lakini ni ngumu sana kuelewa theolojia kwamba Mungu anaweza akaruhusu mambo mabaya, ngumu sana. Lakini ukweli katika hili tunasikiliza mstari wa 14, Mungu anamwambia, yani Yeremia anashuhudia Mungu alichosema naye, ndipo Bwana akaniambia. Unaona ile B ni herufi kubwa, ni Mungu Jehova. Ndipo Bwana akaniambia. Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia nini? Anasema tokea kaskazini mabaya yatatokea. Oh-oh. Na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu akaziruhusu hizi falme zikaja zikajenga falme zao. Nakumbuka nilisema kitu kikijengwa au kupandwa, kama kitu hicho ni imara, kitaendelea kuwepo hapo kama asipotokea mtu mwingine kukibomoa au kuking'oa. Falme zile zingeendelea kuwepo kwa sababu zilijengwa hapo, kama asingetokea mtu wa kuzing'oa. Ndio maana Mungu alivyojawa rehema na Mungu wa huruma, anamtokea Yeremia, anamwambia licha ya hayo nimekupa wewe hiyo kazi. Mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nimekuweka wewe ZICC, nimekuweka wewe mwanamke na mwanaume wa ZICC juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Naona hujanielewa. Mungu anasema na wewe Yeremia wa leo ya kwamba amekuweka ili kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza, halafu kisha kujenga na kupanda. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza kwamba sisi Tanzania tutamwamini Mungu na hatutafunga mipaka, hatutaifunga Dar es Salaam, hatutafunga makanisa, kwa kuwa tunamwamini Mungu. Hiyo ni mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu umegundua wangapi walishakuwa wakulima au ni watoto wa wakulima? Nione mikono yao. Wengine mmezaliwa mjini hamjawahi kulima. Wewe umelima wapi wewe? Haya, Jumbi pale umelima. Okay, sawa. Fine. Hivi unaelewa ya kwamba ni ajabu sana, mbegu zile mbovu hazihitaji kupaliliwa. Magugu hayahitaji kufanya nini? Kupaliliwa.
Yenyewe yanastawi tu, uyapalilie usiyapalilie yanafanya nini? Yanastawi. Yaani ajabu sana. Lakini mbegu za chakula, ukipanda mahindi usipoyapalilia, magugu yenyewe hayapaliliwi, yanaota afu yanasonga mahindi. Ukipanda mpunga usipoung'olelea au kuupalilia, ajabu ni kwamba yale magugu yenyewe wala hayahitaji kupaliliwa, yanaota yanaota, yanasonga yanasonga mpunga, yanasonga mpunga, mpunga unakufa. Ukipanda maharage usipopalilia, kutia mbolea, si nini nini, yaani mbegu nzuri ajabu, ili iweze kutoa matunda lazima uitunze, uipalilie, uimwagie maji. Hilo neno la Mheshimiwa Rais ni mbegu njema sana ya kwamba Watanzania tunamtegemea Mungu. Kanisa lazima tuipalilie. Jamani, amina watu wa Bwana, tuimwagilie maji. Hivi kuna mtu ananielewa aseme haleluya nyumbani mwa Bwana? Hiyo ni mbegu njema sana. Sitarajii kanisa kuipinga hiyo mbegu, maana ni mbegu ya imani ambayo ilitakiwa itolewe kanisani. Sasa Mungu amemtumia huyu jamaa, na sisi kanisa tunaipalilia, sisi kanisa tunaimwagilia maji, na ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, ndio maana tuko hapa. Na kama unaogopa kuja kanisani, mimi nakushauri kaa nyumbani, na hatutakulaumu. Amina watu wa Bwana. Unajua wakati fulani Gideon alipokuwa anakwenda vitani, walikuja watu wengi, halafu akasema jamani, wangapi kweli wako tu hapa lakini wanaogopa? Jamaa wakanyosha mkono. Gideon hakuwalaumu, akasema nendeni nyumbani. Baadaye akaenda akafika mahali akasema hivi, haya hapa kuna mto sasa, kunyweni maji. Wengine wakala kwa mkono, wengine wakalamba kama wanyama pa, pa, pa. Wale waliolamba kama wanyama wakaambiwa nendeni. Akabakia na watu mia ngapi? 300. Lakini jambo la ajabu, baada ya kushinda ile vita, wote waliorudi, wale waliofanya nini, wote walifurahi, walisherekea. Mimi ninamwamini Mungu, nitabakia hapa mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu kutakuja ibada ya shukurani, na ibada hiyo tunaweza tukaifanyia uwanja wa Amani. Nataka niwepo pale nikisema ya kwamba Bwana, sikuogopa. Sitaki kusikia mtu anasema mimi nakuja kanisani tu lakini naogopa. No, stay home. Nataka uje ukijiamini. Amina. Jamani, amina watu wa Bwana. Njoo ukijiamini. Ila kuogopa sio dhambi. Kama unaogopa baki wapi? Nyumbani. Hapa hakuna kitabu kinaandika aliyehudhuria na asiyehudhuria, ila nawaambieni hivi, hiyo siku inakuja kwa haraka sana. Serikali ilituomba tuombe, na mimi nitaiomba itupe uwanja wa Amani kwa ajili ya ibada ya shukurani. Yes, ndio. Jamani, amina watu wa Bwana. Na nitaorganize Wakristo wote wa Zanzibar, tutakuwa uwanja wa Amani. Tutamuinulia mikono Bwana, tutasema e Bwana, ulisikia maombi yetu. Mimi ni mara chache sana kutoa unabii, lakini hili ni neno la unabii. Tutasherekea na kufurahi kwenye uwanja wa Amani, tutamuinulia mikono Bwana. Praise the Lord, hallelujah. Na siku ya ushindi, hata ambao walibaki nyumbani tutakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutawaambia wewe uliona ulibaki nyumbani, hamna. Kwenye vita siku zote wako watu wako front line. Hata wakati wa uamsho kuna watu walikimbia, waliporudi tulifurahia pamoja. Jamani, amina watu wa Bwana. Hata wakati tunajenga jengo hili kuna watu wa kutoa hata senti 5, lakini siku ile tulipofurahi tulifurahi pamoja. Na ndivyo itakavyokuwa siku ile pale Amani. Hata wale ambao walikaa nyumbani tangu day one mpaka siku ya mwisho, wakati hata serikali haijafunga nini makanisa, wakati serikali, yani wakati Yule rais ambaye sielewi mimi ni wa imani gani, ana ujasiri wa kusema hivi, kanisani ndiko Mungu anapatikana. Kwa hiyo twendeni tukamuombe Mungu makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu waliogopa. I don't blame them. Ila mimi nitakuwepo siku zote mpaka ile siku ya mwisho. Na ninamwamini Bwana atatupitisha, na hili nalo linapita katika jina la Yesu Kristo. Linapita. Sasa unajua tumekuja hapa kuomba, kwa hiyo hatukuja kuhubiria, nataka tuombe. Watu wa praise team, come on. Come on. Hamjafika? Kanisa, simama mahali ulipo sasa. Tutakuwa na maombi matatu au manne. Mungu, kwa sababu Mungu anastahili kushukuriwa. Ninajua kabisa wakati fulani maombi yanakuwa magumu sana kwa sababu ya dhana yetu ya kibinadamu. Unatamani uombe leo, kesho tatizo lifanye nini? Liondoke. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaanza kwa nguvu sana kuomba, lakini kadiri siku zinavyoendelea utaona nguvu inapungua. Kwa nini inapungua? Kwa sababu wanaona sasa mbona tumeomba lakini kesi ndio zinaongezeka. Sasa kwenye ulimwengu wa nyama na damu unaweza ukaona kesi zinaongezeka, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho huelewi ambalo shetani alikuwa amekusudia na ni jambo gani ambalo Mungu analifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huelewi Mungu analifanya jambo gani. Lakini naomba uniangalie mimi. Hata hawa watu wa media wanakuja siku zote, mshawazoea. Lakini hata kama basi Mungu hajafanya lolote, kwa nini tumsifu Mungu? Kwa nini tumwabudu Mungu? Si tu kwa yale aliyoyafanya. Tunamsifu na kumwabudu Mungu kwa sababu anastahili. Kwa sababu anastahili kusifiwa, anastahili kuabudiwa. Mambo yanapokuwa magumu bado anastahili kusifiwa, bado anastahili kuabudiwa. Mambo yanapokuwa mazuri bado anastahili kusifiwa, bado anastahili kuabudiwa. Mamajusi wale waliotoka mashariki walikuja Yerusalemu, wakakakuta katoto kachanga kamelala holini. Kale katoto hakajafanya muujiza hata mmoja. Kale katoto hakajamponya mtu hata mmoja. Kale katoto hakajahubiri hata ujumbe mmoja. Lakini walifanya nini? Walitoa manemane na baadaye wakamsujudu, kwa sababu kale katoto kanastahili kusujudiwa. Ni mwana wa mfalme, ni mfalme, ni mwana wa Mungu, ni Mungu, anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa. Come on, give me a song. Hallelujah.
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Bwana, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Bwana, haja nawe,
Nataka uimbe kutoka ndani ya moyo wako. Huu ni wakati tunamhitaji Yesu kuliko wakati mwingine wowote. Tunamhitaji atuondolee hofu, atuhakikishie usalama wetu. Haja nawe Yesu, nina haja nawe,
nina haja nawe,
nina haja nawe Bwana,
nina haja nawe,
nina haja nawe Yesu, nina haja nawe,
haja nawe,
nina haja nawe Bwana.
nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, haja nawe
Ora mashindo robosaya baba. Tuna haja na wewe Bwana kwa ajili ya maisha yetu. Tuna haja na wewe Mungu. Hata kama asubuhi ya leo hujafanya lolote maishani mwetu, bado tunakuhitaji.
haja nawe,
Yesu, nina haja nawe,
haja nawe,
nina haja nawe Bwana, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, Leo tuko hapa kanisani, Mungu ni mwema sana, kwamba sisi tuko hapa si kwa sababu ni wema sana, si kwa sababu ni bora sana, si kwa sababu sisi ni wa thamani sana. Hii ni neema ya ajabu. Tunapaswa kumshukuru Mungu hata kabla ya kumuomba. Kwa hiyo huu si wakati wa kupeleka mahitaji, huu si wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kumuinulia mikono Mungu na kupaza sauti na kumwambia Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuhimidiwa, Mungu unastahili kuinuliwa. Hakuna kama wewe Bwana. Nani kama wewe Mungu? Korabashakarabakaya mama korabashikorobo glory kama shunduru. Mungu anastahili kuabudiwa, Mungu anastahili kuinuliwa. Hebu mpazie sauti Mungu, mwambie asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya mambo yote ambayo ameyafanya katika maisha yetu. Mwambie asante. Thank you Lord. We praise you Jesus. We praise your King of glory. Kuramashandarabakaya baba. Glory kama shikoroboshaya baba. Hallelujah. Kuramashatarababa. Mungu unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Nani kama wewe? Utukufu una wewe, mamlaka ina wewe. Baba, asante kwa ajili ya yote unayoyatenda kwenye nchi yetu. Asante kwa yale unayoyatenda kwenye maisha yetu. Wapo ambao walikusudia mabaya ya makubwa yatokee kwenye nchi yetu, lakini mpaka sasa wewe ni Ebeneza. Mpaka sasa wewe ni Ebeneza. Tunakushukuru Mungu. Twende mbele za Bwana, bado tuna dakika mbili za shukurani. Uramashakarabakaya baba. Uramashakarabakaya baba. Uramasindurubushakara baba. Umetukuka Bwana, umeinuliwa e Mfalme. Nani kama wewe? Wema wako Mungu ni wa ajabu, nguvu zako ni za pekee. Baba, tunakuinua, tunakutukuza e Bwana. Asante Mfalme, nani kama wewe? Bado tuna dakika moja ya shukurani. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya ndoa yako. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya familia yako. Unajua tatizo hili la korona linaweza likatusahaulisha kuwa na moyo wa shukurani mbele za Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya afya yako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kila kitu, biashara, kazi, everything. Bwana asante. Tunakushukuru Mungu, tunakubariki Bwana. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote. Hiyo key sahihi? Give me the right key.
Mfalme
Mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu.
Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba
mweza yote,
mweza yote, una nguvu,
haushindwi,
haushindwi. Pokea utukufu. Twakupa heshima na sifa zote. Come on! Wewe Mungu umetukuka, umetukuka, Sauti, mwinulie mikono Mungu, mwambie umetukuka. Tukuka, umetukuka, ewe Mungu umetukuka. Haleluya, haleluya. Ombi letu la pili, naomba unisikilize. Nataka tuombee Afrika, the continent of Africa. Unajua maneno ni kama mbegu. Naomba unisikilize vizuri kabla ya kuomba, ili uombe kwa mzigo unaostahili na ujue tunaombea nini. Maneno ni kama mbegu, yakipandwa maneno yasipong'olewa yanaota na kuleta athari, yakiwa maneno mabaya, na kuleta faida yakiwa maneno mazuri. Mama mmoja tajiri sana kwenye CNN, mke wa Bill Gates, alisikika akisema maneno haya, na mimi nilimuona. Mimi nanukuu vyanzo sahihi, si nukuu kwenye mitandao, hiki ni chanzo sahihi. CNN akasema hivi, I see so much dead bodies lying in the streets of the continent of Africa because of what they don't have. They don't have proper technology, they don't have proper equipments, they don't have proper public health institutions, they don't have capacity, they don't have money, they don't have resources. So I see so much dead bodies lying in the streets of the continent of Africa. Anasema hivi, ninaona maiti nyingi zikiwa zimesambaa kwenye mitaa kwenye bara la Afrika kwa sababu hawana teknolojia sahihi, hawana vifaa, hawana taasisi za afya zilizo bora, hawana uwezo, hawana fedha, hawana rasilimali. Hiyo ni mbegu imepandwa. Lakini mhubiri mmoja wa Nigeria akasema maneno haya, akasema the continent of Africa will shock the world. Yes, Mama Bill Gates, ni kweli hivyo vitu ulivyosema hatuna, lakini tunacho kitu kilicho bora kuliko hivyo. Tunalo jina la Yesu. Tunamwamini Mungu, tunapinga ndoa za ushoga, ndoa za mume kwa mume, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Tumepinga Afrika, tumekataa, tumeliinua jina la Mungu Na huyo Mungu atatutetea. Na ndio maana leo nataka usimame kwenye nafasi ya Yeremia kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza maneno mabaya yaliyotamkwa kinyume na bara la Afrika, eti tu kwa sababu tunamwamini Bwana. Tunang'oa kila utabiri mbovu, tunaung'oa. Nataka kwa dakika 5, hebu ng'oa maneno mabaya yanayonenewa bara la Afrika ambalo limemuinua Mungu. Ni kweli dunia inaongoza kiuchumi, lakini Afrika inaongoza kwa kumwabudu Mungu. Hebu simama sasa katika jina la Yesu Kristo. Ng'oa! Tunang'oa maneno yaliyotamkiwa bara la Afrika. Sasa hivi usiombee kitu kingine chochote, ombea Afrika, ombea continent of Africa. Ni kweli hatuna rasilimali, ni kweli hatuna fedha, ni kweli hatuna teknolojia, ni kweli we don't have capacity, we don't have resources, lakini tuna jina la Mungu. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunakuabudu. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tumekuamini. Tumepinga ndoa za jinsia moja, tumepinga kwa nguvu zetu zote katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tunang'oa tamko la huyu mama anayesema anaona maiti zikisambaa katika mitaa ya Afrika. Tunaling'oa katika jina la Yesu. Africa will shock the world. Oramashataraba karaba shotorobo rikashandaraba sokorobo kayababa rimashondorobo sakaraba shindiri bababa. Tunasimama kinyume na matamko mabaya yanayonenewa Afrika.
Tunayang'oa katika jina la Yesu. Wapo wanaotudharau kwa sababu tunakuamini wewe Mungu. Si kwamba tumeipuuza science, lakini tumesema wewe ni Mungu wa science, ni Mungu uliyeumba jua, ni Mungu uliyeumba nyota, ni Mungu uliyeumba mwezi. Wewe ndiye ulifanya majira ya baridi na majira ya joto. Ni wewe unayeleta mvua na unayesababisha mimea kuota. Ni wewe uliyemuumba mwanadamu wa kwanza Adam na mama yetu Hawa, na kupitia hao wanadamu wakawepo. Sisi babu yetu sio nyani, babu yetu ni Adam na bibi yetu ni Hawa. Aliumbwa na wewe, ni matokeo ya kazi yako. Tunakuamini Bwana, tunalileta bara la Afrika mikononi mwako. Africa will shock the world. Orabashakarabakaya baba Ramoshotor, ng'oa, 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 sambaratisha, haribu kazi za Ibilisi. Kama ni vikao vya Freemason, kama ni vikao vya mpinga Kristo, huko walikokaa mipango yao dhidi ya Afrika tunayang'oa, tunasambaratisha. Orabashakarabakaya baba Ramashotorobo. Wapendwa, nasikia nguvu ya Mungu. Mimi nasikia nguvu ya Mungu, na ndio maana napenda kuja kanisani, kwa sababu ninapokuja hapa ninatiwa nguvu, ninaimarika, hofu inaondoka, mashaka yanaondoka, matumaini yanarejea, nguvu inarejea. Koramashataraba kondorobo sakaraba ramosotorobo shikareaba sandarababa Uyababa moshikaraba kandarababa. Oh, Iramamosindorobo sakaraba. We love you, Lord. We praise you, Jesus. Hallelujah. Uramashatarababa. Bado tuna dakika 2 za kung'oa na kuharibu na kusambaratisha. Endelea kufanya hivyo, mtu wa Mungu. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Uramashatarabakadababa. In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tunasambaratisha, tunang'oa, tunaharibu, tunapanda mbegu njema, tunapanda mbegu njema, tunapanda mbegu ya uponyaji katika jina la Yesu kwa kontinenti la Afrika. Tunapanda mbegu ya uzima kwa kontinenti ya Afrika. Tunapanda mbegu ya uponyaji, tunapanda mbegu ya matumaini, tunapanda. Mwisho wa siku Mungu tutasema wao wanataja magari yao, wao wanataja farasi zao, wao wanataja teknolojia yao, wao wanataja fedha zao, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu wetu asiyeshindwa, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Jehova, Jehova, Jehovah of Africa. Have mercy on us. Come on. Africa will shock the world. Oh, yeah, oh. Come on, Ramashantara, Rico Sikara, come on, Ika Sukoro, Ramasanta Rama, Rimonono Sakaya Bababa, Kuramasinto Roboshia. Glory, glory to God. Utukufu na wewe, utukufu na wewe, Mungu wa Afrika. Mama Bill Gates, ni kweli hatuna fedha. Mama Bill Gates, ni kweli hatuna rasilimali, hatuna teknolojia ya kutosha. Ni kweli tuna mapungufu mengi na taasisi zetu nyingi zina mapungufu, lakini tunalo jina lipitalo majina yote, tunalo jina la Yesu. Tunainua Afrika. Tunakataa, hatutashuhudia maiti mitaani kwetu, tutashuhudia uzima, tutashuhudia afya, tutashuhudia uponyaji. Gloria Moshandara baba. Oh, rababa. Tunang'oa katika jina la Yesu matamko mabaya, Yaliyotamkwa dhidi ya Afrika tunayang'oa katika jina la Yesu. Mipango inayopangwa dhidi ya this continent tunaing'oa, maana ipo nuru inayong'aa Afrika, ipo nuru ya Mungu, ipo nuru ya Mungu, ipo nuru ya Mungu inang'aa Afrika. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Panda mbegu nzuri sasa, panda uponyaji, panda afya, panda uzima, panda, panda, panda. Ningetamani tuzitaje nchi zote za Afrika, lakini Mungu muda hautoshi. Unajua bara la Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria, Botswana, Afrika Kusini, Zambia, Angola, Mozambiki, Baba, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Bissau, Madagascar, Baba, katika jina la Yesu, Misri, Algeria, katika jina la Sudani ya Kusini na ya Kaskazini, katika jina la Yesu, Uganda, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Afrika ya Kati, katika jina la Yesu, Djibouti, in the name Somalia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunalitaja bara la Afrika, tunalisogeza mikononi mwako Baba. Tanzania, Zanzibar, tunaisogeza mikononi mwako. Tunapanda mbegu ya matumaini, tunapanda mbegu ya imani. Africa will shock the world. Uraba shakaraba. Uraba shakarababa. Yes, Lord, yes, Lord. Glory to God. Yes, Jesus.
Yahweh, Yahweh, wewe ni Yahweh, hakuna kama wewe. Yahweh, Yahweh, wewe ni Yahweh, hakuna kama wewe Yahweh.
Amen. Wewe ni ya. Come on, paza sauti, mwambie wewe ni Yahweh. Hakuna ya Afrika, Yahweh. Yahweh, Yahweh, wewe ni Yahweh, hakuna kama wewe. You are Yahweh, hakuna kama wewe. Come on. Oh, yes, Lord. Wewe ni Yahweh, hakuna kama wewe. Yahweh, Yahweh, wewe ni Yahweh, hakuna
kama wewe.
Ijumaa nilisema na ninaomba nirudie, ogopa sana watu ambao hata kama wanaweza kuwa wapumbavu, wajinga, hawajasoma, lakini wanamwamini Mungu. Waogope sana hao watu, waogope sana ambao wanaliitia jina la Mungu. Hallelujah. And that's why I love to come to the church. Kwa sababu mimi naamini tukija hapa kila kitu kinaungua katika jina. Mimi naamini, naweza nikawa mpumbavu lakini ninaamini ya kwamba kila kitu kinaungua katika jina la Yesu Kristo. Na ndio Maana nikija hapa najisikia tumaini la ajabu sana. Mi sina hofu, sina wasiwasi, nakuja na matumaini makubwa kwa sababu nakwenda kwa Mungu ambaye ni moto ulao. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Nasema ni moto ulao. Mungu wako ni moto ulao. I wish Zaki wangekuwepo wangeimba ule wimbo moto ulao, ni moto ulao, hapana. Oh, ni moto ulao. Mungu ni moto ulao.